Na kwingineko, zaidi ya vikundi 30 vya kina mama na vijana kutoka wadi ya West Bukusu kwenye eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, wamepokezwa mbuzi kama njia mojawapo ya kuwainua kiuchumi. Akizungumza baada ya kuwakabidhi mbuzi hao kwa vikundi vya eneo hilo, mwakilishi wa wadi Job Mukoyondale anasema kuwa kumaliza kiwango cha uchochole miongoni mwa wakazi eneo hilo lazima kuwapiga jeki.
Katika utendakazi wetu tunajua uchumi ya hii nchi imekuwa uchumi ambayo ni ngumu sana, lakini mimi kama MCA ambaye nilipewa jukumu na hawa wananchi, nimekaamua kwamba lazima nisimame na wao. Nikaamua kwamba katika vikundi vyao lazima tuweze kuwa promote ili kesho yao hata kama uchumi inakuwa ngumu, watoto wao wasome, hali yao ya uchumi, waende sokoni wafanye biashara. Na katika kutumia hizi mbuzi ambazo tumewapea hii siku ya leo, leo hii tunapatiana a total of 30 women groups na youth groups hapa wanapokea mbuzi. Tunataka iende iwasaidie kujikimu katika vikundi vyao. Hii haitakuwa mbuzi ya kugawana, itakuwa mbuzi yenye itakaa katika chama iendelee kuzaa, na inapoendelea kuzaa at least kila mwanachama atapata kupata mbuzi mmoja, ama watakuwa na mbuzi kadhaa wauze na hata wapate pesa ya kufanyia biashara ingine kubwa kubwa. Kazi yangu ni kuhakikisha mimi niinue hao wamama. Kazi yangu ni kuhakikisha mimi niinue hao wababa kupitia Ministry of Agriculture Bungoma County.
Idadi ya watu inaongezeka na mashamba imepungua kwa wingi, so ni vyema tu support wakulima wetu waanze kufuga mbuzi, kondoo. So kama idara tuna paradigm shift, tuna mwamko mpya ambao tunataka wakulima katika eneo hili la Bungoma isiwe tu kwamba wanaegemea upande wa kupanda mahindi au kupanda miwa, lakini tunataka wakulima waanze kufuga mbuzi. Na hao mbuzi ni hizi breeds ambazo ni modern breeds, hybrids. Kama leo tuko na Alpine, Toggenburg, tuko na mbuzi aina ya Saanen na ni za maziwa. So tuko na lengo ya kwamba miaka kama 2 ijayo ya hizi mbuzi zitakuwa zimeongezeka katika eneo la Bungoma. So kwa hivyo katika hii ward tuko na ward zingine pia ambazo tuna mpango ya kupeana mbuzi siku ya leo. Tuko na ward kama ya Bukembe East, na Mwela, Lwandanyi tulikuwa huko juzi, na tuko pia na tulikuwa na Tongaren ambayo tulipeana Dorper sheep, na pia tutakuwa na Ndalu Taban. So serikali ya Mheshimiwa Lusaka iko na mwamko mpya kwamba wakulima wetu wasiegemee tu upande wa miwa, kwa sababu miwa inasumbua kidogo, lakini mkulima akikuwa na lita kama 1 ama 2 ya maziwa ya mbuzi.
Kwa hivyo nataka niseme hivi, wote ambao tuko hapa tumefurahi sana kwa ajili ya mradi huu. Huu ni mradi ambao utatuinua, huu ni mradi ambao utatufanya tukaweze kuwa na pesa mfukoni mwetu.
Na tunashukuru kwa maana ni mtu ambaye ukimwambia kitu anasikia. Tulimweleza kwamba katika West Bukusu sekta ambayo inafanya mzuri ni sekta ya ukulima. Na tulikaa na yeye chini, alikuwa ni mtu wa kusikiza. Kuanzia leo juzi watu walipokea ng'ombe, na leo pia tumeitwa hapa kama vijana. Kuna vijana ambao ni wengi sana katika hii ward, na hii ward inakuwa haraka kwa ajili ya vijana ambao wako hapa.
Pia tunafurahi maana tutakuwa wenye bidii, kwa maana tumeona kitu ambacho tunashikilia. Wamama oye!